Mpira ule mzasema ni foul. Alifisha boli Mwamba Lusaka. Minziro ametulia na wenzie. Tushuhudie free kick hii, faida kwa Lunyasi. Yuko pale Okra na Mwamba Lusaka. Gastin mchezo ndani ya kamba. Okra Gastin anaambia siwasikii wana Simba, mko wapi? Huyo hapa ameruka kiunza na kwenda kwa wana Simba kwamba marhaba, saluti kwani. Bao la kwanza kwa Augustine Okra, anasakata rumba, sio mfalme wa rumba, ni Mgana lakini matata kwelikweli. Simba wa vita huyu amepiga bao la kwanza kwa free kick maridadi, golikipa Sebu Samson ameishia kudaka panzi kama sio kudaka panza, naye ruka ruka chwa chwa. Karibu sana katika NBC Premier League. Nyota wa kimataifa wa Ghana Mwamba Lusaka alificha boli, akaambiwa kama una uwezo usinishike tucheze mpira. Akapiga Augustine Okra kwa mguu wake wa dhahabu wa kushoto. Sebu akacheza mpira ule, lakini ukamshinda ukaenda kambani.
Hii ilikuwa ni mechi ya kwanza ya kocha Zoran Maki katika Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ni mechi ya kwanza baada ya kupoteza dabi ya Kariakoo mbele ya watani wa jadi Yanga katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Hii ilikuwa ni mechi ya kusawazisha mambo na presha kwa mashabiki wa Simba ambao wengi walikuwa wamechoka na kuona timu yao haina maana licha ya usajili mkubwa uliofanywa. Ilikuwa ni mechi ya kibabe, vita ya kocha Zoran Maki na mkongwe Fred Felix Minziro Baba Isaya. Hii ilikuwa ni Simba dhidi ya Geita Gold. Simba aliwakaribisha Geita Gold katika dimba la Mkapa chini ya Pirato Ahmed Arajiga na hata kuibuka na ushindi wa goli 3-0, goli zikiwekwa kambani na Augustine Okra dakika 38, Moses Phiri dakika ya 68 na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka dakika ya 86. Ushindi huo unaipeleka Simba hadi katika nafasi ya kwanza ikiwa na alama zake 3 na jumla ya magoli 3 kibindoni. Je, mechi ilikuwaje? Takwimu zinasemaje? Je, ushindi huo unatoa taswira gani kwa Simba na hali ya ligi kwa ujumla? Simba walikuwa bora wapi na Geita walikuwa dhaifu katika maeneo gani? Majibu ya maswali haya utayapata hapa hapa. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Takwimu. Takwimu zinaonyesha kuwa Simba na Geita zote zilikuwa na mashuti 3 yaliyolenga lango, huku Simba ikipiga mashuti mengine 3 nje ya lango na Geita wakipiga mawili pekee. Simba walimiliki mpira kwa asilimia 65 huku Geita wakimiliki kwa asilimia 25 pekee. Simba waliotea mara 4 huku Geita wakiotea mara 3. Simba walipata kona 2 pekee, Geita walipata kona 4. Simba walipiga cross 12 huku Geita wakipiga cross 6. Simba walipata kadi za njano 2 huku Geita wakipata kadi za njano 4. Simba walipiga jumla ya pasi 402 huku Geita Gold wakipiga pasi 216. Takwimu za kiulinzi zinaonyesha kuwa Simba waliingilia mchezo mara 5 huku Geita wakiingilia mchezo mara 19. Simba walifanya tackles 5 huku Geita wakifanya 3 pekee. Simba wamefanya clearance mara 5 huku Geita wakifanya hivyo mara 4. Simba wameonekana wazuri kwenye vita ya mipira ya kugombania hewani, kwani wameshinda vita hiyo mara 4 huku Geita wakishindwa kufanya hivyo hata mara moja. Mwisho kabisa Simba wamefanya uokozi mara 2 huku Geita wakifanya uokozi mara moja pekee. Taswira ya kikosi. Zoran alianza na Manula golini kwa mara ya kwanza toka alipoumia dhidi ya Geita Gold pale Mwanza, kisha katika michezo ya timu ya taifa. Kulia alianza na Kapombe kwa mara ya kwanza pia, kisha kushoto akaanza na Shabalala, huku Enoch na Momo wakianza kama mabeki wa kati kulia na kushoto mtawalia. Make alianza na viungo wa ukabaji wawili, Jonas Mkude kama holding midfielder, kisha box to box Sadio Kanouté. Juu ya wawili hawa alianza na Clatous Chota Chama kabla ya Peter Banda na Pape Sakho kushoto na Kulia. Mark alifunga kikosi chake na Moses Phiri alianza kama mshambuliaji asiyekaa eneo moja, kwa maana alitokea kulia na kushoto kama winga.
Kutokana na aina hii ya kikosi katika mechi hii, Zoran ameibua pointi kadhaa kiufundi juu ya ukamilisho wa kikosi cha kwanza kwa siku chache zijazo.
Kwanza kabisa hakuanza na mshambuliaji wa mwisho. Moses Phiri ambaye alitarajiwa kucheza kama mshambuliaji hakucheza, badala yake alicheza kama winga kulia na kushoto. Takwimu zinaonyesha kuwa Simba alitengeneza nafasi nyingi zilizotokana na cross na vipas kutoka pembeni kwa Peter Banda, lakini hakuna aliyekuwa kwenye box la mpinzani na hata kupoteza nafasi nyingi za wazi. Hapa tunaona kuwa Simba inakosa mshambuliaji wa kusimama kama John Bocco pale mbele. Kwa kuwa kocha hakuamua kuanza naye, ni maana tosha kuwa Simba bado inahitaji mshambuliaji wa maana atakayesimama pale juu na kuunganisha cross na vipas kutoka kwa mawinga. Pili, katika kipindi cha kwanza kocha Zoran alimtoa Jonas Mkude na kumuingiza Augustine Okrah kisha kumwacha Sadio Kanoute kama holding midfielder. Kwa mara ya kwanza tangia kwa Patrick Aussems, kocha anaamua kumtoa Mkude na kumwacha box to box acheze kama holding. Makocha wote waliopita walichagua kumtoa box to box na kumwacha Mkude pindi walipoona hakuna umuhimu wa kuanza na double pivot katika eneo la kiungo wa ulinzi. Kumwacha Sadio Kanoute huenda zikaleta suluhu mbili muhimu nilizokuwa nikizisubiri kwa hamu na kwa muda mrefu. Kwanza ni Sadio Kanoute kubadilishwa kutoka kuwa box to box midfielder hadi kuwa holding midfielder na kuchukua nafasi ya Mkude kwa mechi zijazo. Pili ni Simba kuanza kutumia kiungo mmoja wa ulinzi badala ya wawili, kwa maana anaweza kutumika mmoja kisha box to box midfielder wasiwe ni wa kudumu, kwa maana Simba inaweza kumtumia Clatous Chota Chama na Pape Ousmane Sakho kushuka kuchukua mipira katika dimba la chini na kuipeleka katika dimba la juu. Tatu, baada ya sabu ya Mkude nimeona matumizi sahihi ya Augustine Okrah. Mechi mbili zilizopita, kwa maana ile dhidi ya St George ya Ethiopia Simba Day na ile ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga, Okrah alitumika katikati zaidi kama kiungo wa kati na ushambuliaji. Katika mechi hii Okrah alitumika kama winga, nafasi ambayo ameonyesha kuwa ndio hatari zaidi ukilinganisha na nafasi alizokuwa akitumika hapo mwanzo. Kasi yake ndio imezaa penalty. Kasi yake inayoambatana na uwezo mkubwa wa kuaccelerate unamfanya Okrah kuwa hatari zaidi. Ni matumaini yangu kuwa kocha Zoran atakuwa amegundua eneo sahihi la kumchezesha Augustine Okrah tofauti na hapo awali.
Twende, anapita zake, anaenda zake, anawekewa tena Augustine Okrah, ameingia ndani kule, mwamuzi anasemaje? Mkwaju wa penalty na ni kadi ya njano kwa Kevin Nashon Naftali. Fred Felix Minziro Katala ya majeshi Baba Isaya ameinamisha kichwa tu pale, wakati mwamuzi Ahmed Arajiga anaamuru mkwaju wa penalty kwenda Geita Gold. Faida kwa Simba Sports Club. Bado wanamsonga songa mwamuzi, alikuwa katika nafasi ya kumiliki mpira ukiwa mbele yake. Kevin Nashon akamwekea mkono konga lile, Okrah kaenda chini ndani ya penalty area, na nyuma mpira ni Mwamba Lusaka Triple C. Mara kadhaa amekuwa akifunga mikwaju ya penalty. Ataandika bao la kwanza kwake msimu wa NBC Premier League kwa kupiga tone 1 2 3, count 1 2 3. Mwamba Lusaka Chama! Pongezi kutoka kwa Dejan Djordjevic, pongezi tena kutoka kwa Sadio Kanoute, pongezi tena kutoka kwa Captain Mohamed Hussein Zimbwe Junior. 3-0 on scoreboard NBC Premier League. Geita Gold wanakoka tatu hapa. Mwamba aliondoka kwa kasi kweli kweli. Kasi ni Okrah.
Nne, kupitia kikosi hiki nimeona Simba yenye makali pembeni mwa uwanja kuliko katikati. Simba hii ilikutana na Geita Gold ambayo ni wazuri kuanzisha mpira kutokea nyuma na kujaribu kupenyeza mipira hiyo katikati. Hazina ya Simba katika mchezo huu ilikuwa pembeni mwa uwanja ambapo Augustine Okrah, Peter Banda na Pape Sakho bila kumsahau Moses Phiri walipitia pembeni kulisaka boksi la Geita Gold.
Simba ilikwama wapi?
Kikosi cha Zoran kimeonyesha udhaifu mkubwa kwanza katika uchaguzi wa wachezaji. Kwa mfano, swala la kutoanza na standing striker huku timu ikitegemea kushambulia pembeni na kupiga cross na vipas. Maana yake kocha aliandaa wapishi wa chakula bila kuandaa walaji. Matokeo ya hili ni cross nyingi na vipas kukosa mmaliziaji, kwani Moses Phiri hakucheza kama standing striker bali alicheza kama winga. Udhaifu wa pili ni kikosi kukosa game intensity sawa kutoka mwanzo wa mchezo hadi mwisho wa mchezo. Kiufupi kabisa, kidizaini fulani Simba kama inakata moto mapema hivi, lakini pia kuna maeneo kadhaa yanakosa muunganiko mzuri kama vile eneo la safu ya ulinzi, hasa mabeki wa kati, bila kusahau eneo la kiungo wa ulinzi. Mara nyingi kati ya Kanouté na Mkude ni ngumu sana kujua ni nani box to box na nani holding midfielder, kwani muda mwingi wako mstari sambamba. Kocha lazima atafute namna nzuri ya kuwatofautisha na kujitofautisha kimajukumu uwanjani. Kabla ya kumaliza, acha niseme hivi, ilikuwa ni mechi nzuri. Zoran ameanza vizuri kama mechi yake ya kwanza na natarajia atajiimarisha vizuri zaidi ukizingatia ana kikosi bora na kipana. Niandikie hapo chini, unaionaje mechi ya kwanza ya Zoran? Usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri.